Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki ameonya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya watakaokiuka sheria za barabarani msimu huu ambapo Wakenya wengi wanasafiri kwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Onyo hilo linajiri huku waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akitaka mamlaka mbalimbali zinazosimamia barabara kama vile KeNHA, KURA na KERRA kukagua magari na kuhakikisha magari yanayopita kwenye vituo vya kupima uzani yanafaa kuwa barabarani. Watu zaidi ya 4,400 wamefariki kutokana na ajali za barabarani mwaka huu.
An analysis of NTSA shows 3% increase in road carnage as at 15th November this year, with fatalities standing 4,432 compared to 4,271 during the same period last year. This is the highest death toll the country has ever registered since independence. The government has stepped up efforts to reduce this by adopting a multi-pronged strategy that entails public awareness and enforcement. We are working with citizens to promote personal responsibility by encouraging passengers in both private and public vehicles to speak out against reckless driving and other habits that endanger the lives of Kenyans.
During this festive season, I have directed the police to crack down heavily and without exceptions all those found flouting our traffic rules. I have given the Inspector General of Police my personal assurances and those of the government of the Republic of Kenya that we will provide its officers with the necessary support to enforce the safety of every Kenyan on our roads.